Mambo vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji, ni kukaribishe kwenye Spoti Kindakindaki. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida yetu, ni meza ya michezo, tukizungumza michezo kwa mapana yake. Naitwa Mesful Munuo, nipo na mwenzangu Bwana Mohamed Msede Mo, karibu sana studio.
Asante sana Bwana Munuo.
Unaendeleaje na hali? Siku ikoje mzee?
Alhamdulillah. Tunashukuru Mungu.
Bwana, kama kawaida, kama ilivyo ada, tunajadili michezo kwa mapana yake, na leo tutaangazia mechi kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya klabu ya Al Ahly kutoka kule Alexandria jijini Misri, mchezo ambao utapigwa katika uga wa Borg El Arab ukisimamiwa na waamuzi hawa kutoka nchini Senegal. Bwana Mo, ni kwa namna gani Simba inaweza ikaibuka na ushindi kwenye mchezo huu ambao ni mgumu kwenye kundi lake, hasa kundi lake lilikuwa linatajwa kwamba ni moja kati ya makundi ambayo ni magumu sana kwenye michuano hii, kwenye hatua hii ya makundi, kwa maana ya mfumo wa kikosi, namna ya Al Ahly walivyo kwa upande wa Simba, tukianza na Simba.
Naam. Simba ili aweze kupata matokeo tukiangalia statistics ni swala ambalo gumu. Yaani lazima aliwaogopeshe timu ya Simba yote kwa ujumla, lazima iogope. Ukiangalia Al Ahly katika mashindano haya ya kimataifa ya CAF Champions League kwa msimu kwa tangu mwaka 2005 mpaka 2019 Al Ahly kashacheza jumla ya mechi 80 katika uwanja wake wa nyumbani. Katika hizo mechi 80 kapoteza mechi 4 tu tangu mwaka 2005 mpaka 2019. Kwa hiyo ukiangalia statistics lazima uingie uoga. Lazima uingie uoga, lakini huu ni mpira, mpira matokeo yake yanapatikana ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kiushauri tu kocha Patrick Aussems, tunachomshauri katika mchezo huu anapoenda kuingia uwanjani aingie na approach ya mfumo wa 4-5-1. Hii inaweza ikamsaidia kupata angalau pointi moja, inaweza ikamsaidia kama Simba wataingia uwanjani kwa kuwaheshimu Al Ahly.
Al Ahly. Ya Mo, tukiangalia nature ya wachezaji ambao Simba inao kwenye mchezo huu hasa ni wachezaji gani hasa ambao kocha anatakiwa awapange kwenye mechi hii, hasa ukizingatia kwamba Al Ahly wapo nyumbani na watakuwa na mashabiki wengi zaidi, lakini pia nature ya wachezaji ambao klabu ya Al Ahly inao.
Mwalimu Patrick Aussems anatakiwa ajizatiti na atazame wachezaji wake vizuri, awaandae wachezaji wake vizuri, awaangalie wachezaji wake vizuri, ikiwa ina maana kwa aina gani ya wachezaji ambao wanatakiwa waje nao uwanjani. Ni almost ni wale wale, isipokuwa kuwe na mabadiliko kidogo eneo la katikati mwa uwanja. Tukimtazama golikipa wake Aishi Manula yuko katika hali ya usawa, ni vizuri akamtumia katika mchezo huu kwa sababu Aishi Manula ni mzoefu. Nicolas Giani upande wa kulia na upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior huyu. Hapa katikati atamtumia bila shaka Pascal Wawa na Juuko Murshidi. Upande wa nyuma nafikiri utakuwa uko sawa, ingawa una mapungufu kutokana na wachezaji wake wawili wazuri. Hapa mwalimu kichwa kinamuuma sana kuumia ama kukosekana kwa Shomari Kapombe na Erasto Nyoni.
Shomari Kapombe na Erasto Nyoni
Ili ni pigo kubwa sana kwa mechi kama hii hapa ya dhidi ya Al Ahly.
ya Al Ahly.
Tukirudi upande wa katikati, kwa ushauri na mshauri mwalimu atumie mfumo wa 4-5-1. Huu utamsaidia midfield mbili za kati, Jonas Mkude pamoja na James Kotei watakuwa wako chini zaidi kwa ajili ya kujihami, kuilinda timu na mashambulizi kutoka upande wa wapinzani. Tukiangalia upande wa kushoto, mwalimu naamini kabisa atamtumia Emmanuel Okwi na upande wa kulia atamtumia Emmanuel Okwi, upande wa kushoto atamtumia Clatous Chota Chama.
Chama.
Mimi ningependelea mtu wa katikati, attacking midfielder, amtumbukize Haruna Niyonzima badala ya Hassan Dilunga, kwa sababu Haruna Niyonzima ana uwezo mkubwa zaidi wa kukaa na mpira.
Dilunga.
Haruna Niyonzima ana uwezo mkubwa zaidi Wa kumiliki mpira pindi timu inashambuliwa. Haruna Niyonzima ana kila kitu ambacho anaweza akawaofa Simba kwenye kufanya mashambulizi ya counter attack. Na pale juu akamsimamisha Meddie Kagere.
Tukiangalia nature ya huu mchezo kati ya Simba pamoja na Al Ahly, moja kwa moja Al Ahly ni watu wengi sana ambao wanaipa Al Ahly nafasi kwamba Al Ahly ina nafasi kubwa ya kuweza kushinda mchezo huu, kwanza kutokana na uzoefu ambao wanao, lakini pia kutokana na nature ya wachezaji ambao wanao, ukiachilia mbali pia watakuwa wapo nyumbani. Na wanasema kwamba Simba inatakiwa itumie sana counter attack kwa ajili ya kuweza aidha kupata matokeo. Unadhani kwamba hiyo itakuwa ni njia sahihi au Simba wanatakiwa wajilinde zaidi au watoke zaidi washambulie kwa nature ya huu mchezo jinsi ambavyo uko?
Kiukweli Simba ili aweze kupata matokeo at least ya pointi moja ni lazima ajihami. Akienda akifunguka vile ambavyo wanawaza kwamba aende akacheze mpira, ashambulie, wafanye attacking, yani wacheze attacking football, hii itawagharimu sana kutokana na aina ya wachezaji ambao Al Ahly wanao. Al Ahly wakiwa kwanza wachezaji wao ni wa hali ya juu, kiwango cha juu kabisa. Tukiona kuna mchezaji katoka ligi kuu ya Uingereza, alikuwa anachezea klabu ya Stoke City ambayo imeshuka daraja msimu wa ligi uliokwisha. Huyu ni Ramadhan Sobhi.
Sobi.
Ni mchezaji mmoja hatari sana. Anajua nini anachokifanya uwanjani. Kipindi Simba watakapokuwa wanakuja wanashambulia wote, wanacheza attacking football, wamekuja wote, endapo ikinaswa mipira na yakapigiwa kwa upande wake, huyu kwanza ni ana spidi, analijua goli vibaya mno. Kwa hiyo kwa ushauri lazima Simba wawatumie viungo wao wawili hawa, Jonas Mkude na James Kotei kubaki chini zaidi, alafu wakawa wakipata mipira wanaiachia wale midfield za juu wakina Clatous Chota Chama, wakina Emmanuel Okwi na Haruna Niyonzima. Kama atapata nafasi mwalimu atamtumia, itakuwa ni rahisi kuwapasia mipira na wao kukaa nayo na kujaribu kusogeza timu kwa utaratibu.
Na tukiangalia sasa kwa upande wa Al Ahly, tumeangalia kwamba hii michezo yote 80 ambayo wamecheza wameweza kuibuka na wameweza kufunga michezo minne peke yake, kwa maana ya michezo iliyosalia aidha wameshinda kwa kupata pointi moja kwa maana ya draw, au labda wameibuka na ushindi kwa maana ya kushinda mchezo. Ukiangalia hichi kikosi sasa cha klabu ya Al Ahly, mfumo ambao wanautumia, namna ya uchezaji, kwa sababu ukiangalia hata interval ya magoli ambayo wamekuwa wakifungwa kwenye mechi ambazo wamekuwa wakishindwa kwenye michuano hii ya klabu bingwa, kuna tofauti ya bao moja tu, aidha ni 2-1, aidha ni 3-4, aidha ni 4-3, ndio interval ambayo wamekuwa ni mara moja tu ambao wamekuwa walifungwa 2013 na Orlando Pirates kwenye michuano hii, wakakubali kipigo cha 3-0. Michezo ya mwisho wanakubali kipigo cha 3-1. Tukiwaangalia wao sasa kwa ufupi, namna ya uchezaji ambao wamekuwa wakiutumia, namna ya kikosi ambacho kimepangwa, unaipa sasa nafasi gani tukiangalia sasa kwa upande wa hii timu, namna yao ya uchezaji?
Kwa Al Ahly wenyewe mwalimu Martin Lasarte kwa jinsi alivyoitengeneza team chemistry ya Al Ahly, wenyewe ni waumini sana wa kutumia mfumo wa 4-5-1, lakini hii 4-5-1 ya kwao ni kwamba wanapokuwa nyuma wanacheza watu wanne, badala ya wale watu wanne kuna defensive midfield mmoja ambaye anakuja anatazama hawa mabeki wanne kabla hawajapata madhara, yeye ndo anaanza kukabiliana kwanza na hatari. Alafu kuna viungo wanne wa juu ambao wanakuja wana support sasa, endapo mpira utakuwa unatoka kwa huyu defense mmoja, wale wanne wa juu wanakuwa wanamsaidia, alafu mtu wa mwisho wanamtegemea zaidi kwa ajili ya kucheza mipira ya cross. Kwa hiyo mara nyingi National Al Ahly wenyewe huwa wanatumia striker mmoja, wanajaza midfield wengi ambao midfield zao ni attacking midfielder, alafu defense midfield ni mmoja. Kwa hiyo ukitazama wakiwa wanakuja kushambulia, wanakuja watu watano at a time kushambulia, alafu wakiwa wanashambuliwa wanakuja watu watano nyuma katika ukabaji na wanne wale midfield wa katikati wanakuja wanasaidia timu katika kuzuia mashambulizi. Kwa hiyo hao watu ni wanajua nini wanachokifanya uwanjani, hususan wanapokuwa wanafanya attacking huwa wanatumia sana wide balls, wanatumia sana flap wings zao. Ukimtazama Ramadhan Sobi ni ana kasi sana na mipira mara nyingi inapigwa penetration kwenye upande wake. Wakati ukipigwa mpira pembeni, hawa wengine huwa wanajaa golini. Ukipigwa cross, hatari lazima isogelee katika lango lako.
Watu wengi sana wanasema ili Simba kupata matokeo inatakiwa imtumie sana Okwi pamoja na Kagere ambao wanawafananisha kwamba hawa ni viberenge wa Simba. Kwa maana ya Okwi ni mchezaji ambaye ukimpa mpira atachomoka. Kagere pia ni mchezaji ambaye hatabiriki anapokuwa uwanjani. Unaweza ukampa mpira wa ghafla. Kwa timu kama hii kusaidiana nao pale kati ya kuna Chama, lakini pia kuna Chama ambaye anaweza akacheza pale kwa ajili ya kusaidia nao, lakini pia kuna Mkude. Kati ya Chama na Mkude hapa ili kutengeneza ile chemistry nzuri kwa hao wachezaji wawili ambao tayari wanapewa nafasi kubwa sana ya kuleta matokeo kwa nature ya hii timu. Mkude anasimama wapi hasa ili kuleta matokeo kwenye mchezo huu kwa upande wa klabu ya Simba?
Jonas Mkude kama Jonas Mkude, kazi yake kubwa uwanjani ni kupokonya mpira kwa adui. Ni kupokonya mpira kwa adui na kuuacha sehemu salama ya timu yake. Kwa hiyo sehemu kubwa ambayo Mkude ataenda kucheza katika mechi hii dhidi ya Al Ahly ni sawasawa na kazi ambayo watakuwa wanaifanya James Kotei. Hao wawili na shauri mwalimu aweke chini wawe ni walinzi wa kuwazuia defense ama defender wa Simba kabla hawajapata hatari, wao ndo waanze kukabiliana nayo. Na kipindi Jonas Mkude anapopata mpira ama anapopokonya mpira kutoka kwa maadui, aidha ni Mkude au James Kotei, wao wawe wanapiga penetration pasi za haraka kwenda pembeni, aidha kwa Emmanuel Okwi au Clatous Chota Chama. Wakicheza hivi Simba watakuwa wamekuwa katika eneo salama, watakuwa wako salama zaidi dhidi ya huu mchezo.
Mtazamaji, ni mengi ambayo umepata kuyafahamu kutoka kwenye uchambuzi huu. Umefahamu mengi pia kutoka kwa ndugu yangu hapa, mchambuzi wangu wa soka, mchambuzi mahiri kabisa, Bwana Msede. Msede, sasa la mwisho la kuambia mashabiki wa klabu ya Simba, lakini pia wapenzi wa michezo kwa ujumla, hasa kuhusiana na mchezo huu wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Al Ahly.
Ushauri mkubwa tu kwa defense ya Simba. Defense ya Simba, Pascal Wawa pamoja na Jusko Mushidi akisaidiana na Nicholas Gyan na Mohamed Hussein, wamwangalie sana mtu mmoja anaitwa Mohsin. Huyu mtu ni striker mmoja hatari sana, ni striker mmoja hatari sana. Marwan Mohseni ni hatari sana kwa sababu ana experience na mashindano makubwa kama haya. Kashachezea timu ya national team ya Egypt, kashashiriki African Cup of Nations, kashashiriki World Cup. Kwa hiyo ni mzoefu sana. Huu ni mwiba mchungu sana kwa Simba.
Naam, asante sana Bwana Mo, na nikukaribishe sana kwenye kipindi kijacho, na mtazamaji pia nikushukuru sana kwa kuungana nami kwa kuangalia uchambuzi huu makini kabisa kuhusiana na mchezo kati ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Al Ahly, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa hapo siku ya Jumamosi kama sikosei Mo, mchezo huu ambapo unachezwa na kwa ujumla tuitakie tu heri klabu ya Simba, lakini pia kwa upande wa klabu ya Al Ahly ambazo zitacheza mchezo huu. Mpenzi mtazamaji, usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Jamvi TV, lakini pia usiache kufuatilia kipindi kijacho kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi ya kimichezo kutoka kwetu na kutoka hapa studioni kwetu. Sina la ziada, ni kutakia wakati uliokuwa mwema. Jina langu ni Mesful Munuo, bye bye.